Kuwa na mipango hiyo ni kila siku walikuwa na malengo ya mazungumzo, ndio maana alikuwa anarudia kile kile. Mfano, unamtoa Kagere unasema mzee, unakwenda kumchukua tena Kagere mwingine ile version mpya. Ushafahamu vizuri eh? Yaani kwamba toa Kagere mzee huyo, afu unaenda kumchukua Kagere mwingine version mpya. Ni tofauti kwamba huyu ni mpya tu, ule wa zamani, lakini umri ule ule, kasi ile ile, matumizi ni yale yale. Kwa hiyo kwa uwezo kufikia malengo hayo, kwa sababu wakati wewe ukishakuwa unaleta ushindani, kumbuka na wengine nao unawastua kwamba sasa hivi wameongezeka washindani, sio Mamelodi peke yake, kuna Simba jamani. Kwa nao wanajipanga pia hapa. Kwa mtu akisikia leo Al Ahly na Simba, hayo mechi ya kawaida kama unavyodhania yeye mwanzo, inakuwa ni mechi kweli. Na ndio maana uliona Al Ahly alivyokuja hapa siku ya kwanza alivyokuja hapa mechi na Simba ile, kuja mpaka na mapipa hapa. Hajakuja vile Al Ahly, hajakuja vile hata siku moja. Waligundua kwamba tunakwenda kucheza mechi kweli, si ndio? Na kweli uliona mechi ilivyokuwa. Kwa lazima sasa watakiwa kuna nyakati pia muangalie namna gani, yani mmetoka wapi na mnakwenda wapi. Lazima uangalie project yako kwamba sasa okay, tumetoka hapa tumefika hapa. Sasa hapa tuanzishe project hapa. Project hii lengo nini? Ni kuwa labda mabingwa Afrika. Je, kwa watu tuliokuwa nao watatusaidia? Hatusaidii. Tutoe hawa tuondoke. Kuna wakati project inaweza ikakwambia, unavyoona mfano hivi project inaweza kukwambia, nakupata mfano mmoja tu wa Yanga au tuwafai. Kuna wakati inaweza kafika hivyo kwamba project kabisa ukamwambia bwana, tunataka ubingwa Afrika hapa, Aucho atusubiri. Lakini yeye vipi kwa jicho la kawaida? Aucho. Ana akili kweli au Aucho saizi hapa? Lakini ndio project inakwambia hivyo. Kwa sababu gani? Ni project sababu malengo ni kwenda kwa bingwa Afrika, maana sio kwa msimu mmoja, msimu miwili, ni misimu minne mbele. Kwa je, mpaka 2028 huyo Aucho utakuwa naye? Maana haupo naye. Sasa kwa nini usichukue mtu ambaye aje hapa ile mpya, kijana mwenye nguvu, mwenye kasi, apambane mpaka ikifika na 28 hiyo kwamba kashakuwa amekamilika. Kwa hiyo nafikiri hazikuwa taratibu za kitaalamu, zilikuwa ni taratibu za kipropaganda. Ndio maana wamekuwa kila siku wanarudia katika njia ile ile ambayo walianzia.
Momo, kuna story kwamba ili vuguvugu linaendelea la Simba, kuna wachezaji tayari wameshapewa thank you na wameambiwa watafute vilabu kwenye dirisha dogo, watu kwa sehemu ya Simba. Lakini story nyingine mtee, bilioni 7 zilizoingia kutokea kwenye African Football ndizo ambazo zinaenda zimeleta pia mgogoro. Kuna watu wanasema walilipa fedha kwenye engo ya usajili na vibali vya wachezaji, kwa hiyo wanahitaji hela yao irudi. Hizi story ni za kweli, na kama sio za kweli, nini una comment juu ya hili?
Sio hicho nilichokwambia Ali, yani maana yake iko vipi? Unapokuwa mfano yani swali hilo ni sawa inaendana na nilichokwambia. Yani mfano lengo mimi nataka labda niwe muuza chipsi, yani nifungue biashara ya chips, si ndio? Chipsi kubwa nifungue. Lakini una msingi, una sehemu na nini. Kwa utaanza tu kufanya biashara ndogo ndogo hizi kujitafuta tafuta, si ndio? Lakini inapofika pindi ukapata sasa msingi wenyewe, kodi umepata ya kufungua biashara ya chipsi, usipokuwa na utaratibu mzuri pale ulipo, utarudi ulipotoka au utabaki vile vile, utakuwa kama Baraka vile. Wewe kila siku tu chips mayai mishikaki, aweki kidali hata kidogo yani. Yaani huko vile vile tu. Ehe. Maana yake iko vipi? Unavoanza utaratibu hali. Utaratibu unavoanza wa klabu kuitoa sehemu fulani kuipeleka sehemu fulani, si ndio? Lengo klabu yetu iwe klabu namba moja au iwe klabu kubwa barani Afrika, si ndio? Si ndio hivyo maana yake? Maana yake hautoweza kuanza kama unavyoanza wale walivyokuwa wenzio. Lazima utaanza kwa tabu tabu. Kwa utachukua hata wazee nini, yani maji tu upate ile cream yako kweli. Na kweli Mungu anakujalia unatoka pale ulipo pale mpaka kuna sehemu utafika. Kwa ile sehemu ukifika, maana yake pale ulipofika pale umefika kutokana na mbinu ambayo haikuwa nzuri, njia ambayo ni ya ovyo ovyo. Sasa pale ulipofikia pale unatakiwa pale uanze sasa pap, kwamba unaanza sasa project ya kisasa, si ndio, ya kimaendeleo. Maana yake ni kuanzia kwenye management kule, unaweka mipango sawa, benchi la ufundi mpaka kwenye kamati yako, yani unabadilisha mfumo wote mzima. Ushafahamu mzuri?
Kwa timu inakuwa ya kisasa zaidi. Kwa maana yake pale ulipofikia pale kwanza inakuwa ni ngumu kurudi tena ulipotoka. Na inakuwa rahisi kwenda unapotaka kwenda. Lakini ukiwa kuna hatua umefika afu bado unaishi katika mfumo wa kizamani, ndio hayo unayoyaona. Wewe mimi nimetoa hela yangu kusajili lakini sikurudishiwa. Yaani haya ni mambo ya Kiswahili ambayo itakiwa yaanze wakati yanaanza huko. Sasa hivi kwa jinsi ipofikia Simba haya mambo sio yaani yasiwepo. Yaani mfano leo hii Simba nakuta ati kuna mashabiki leo hii mpaka mle wengine ukahisi ni viongozi jua. Hivi unalijua hilo? Yaani mlengeza ukakaa hivi ukahisi kama ni viongozi nao. Maki wanaongea mlengeza unaona kabisa yaani nao wanaita press nini? Wanakaa akia Mungu nakwambia nao wanaita press nao wanazungumza nao pia wanasema kabisa tunawaonya wachezaji. Tunawaonya kabisa. Tunawaambia wachezaji wasipojituma waeleze kama kuna shida watuambie sisi, tuambie viongozi. Hebu jifikirie kweli. Mambo hayo ndio nilikuwa nachelesha Yanga zamani. Kwamba kila mtu naye akitoa si mzee Magoma, si mzee nani, akisema jambo na Yanga kweli mambo eti jengo linatikisika tisi. Ushafahamu mzuri? Sasa kwa ilipofikia Simba mpaka kuwa club namba 1, kuwa top 10 kwenye barani Afrika, kufika robo finali, kuingia mpaka kwenye Super League, maana yake ni klabu ishakuwa imesonga mbele sana. Kusonga mbele sio kwenye pichi tu shehe. Kusonga mbele mpaka nje ya pichi. Sio unaelewa vizuri? Yaani maendeleo sio ndani tu shehe, mpaka nje. Wewe kusema jamani mke wangu jamani nyimbo nini hivyo, lakini mimi ndani na enjoy jamani. Watu wanaona kichaa bwana wewe. Watu wanaangalia ya nje wana enjoy bwana wewe unapata taabu tu. Watu wanaona nje wewe una enjoy bwana wewe. Una kichaa bwana wewe. Tujue ndazimu wako hapo. Watu wanakuona chizi. Lakini watu wanatakiwa waone kwanza kuanzia nje na ndio taamini ndani kweli huyu mtu ana starehe. Sasa wewe eti unataka tu utengeneze kwenye pichi tu ndio watu waone burudani. Afu ukiwa huko nje huko ndani kwenyewe huko ni vurugu mechi. Haiwezi kukubalika. Lazima wabadilike. Lazima ifike pindi kwani management system ya Simba ibadilike. Shabiki awe shabiki, mchezaji mchezaji, benchi la ufundi benchi la ufundi, management management. Ndio maana nakupa mfano mmoja mimi. Sababu unajua anasema kila kutaka kutoa mfano kina mfano wake. Leo hii Yanga kila aliyekopo Yanga unaona kazi yake. Leo hii Yanga utaiona kazi ya Ally Kamwe. Mpaka ule aliwatani si yule kazi yake unaiona. Rivadinho kazi yake unaiona. Engineer kazi yake unaiona. Wachezaji kazi yao unaiona. Gamondi. Ndio maana sasa hivi Yanga kila mtu unakuta kila sehemu kigusa. Yaani unaweza kuwaelezea. Ukija kwa wachezaji unasema yes kuna quality tunaiona. Kwa benchi la ufundi Gamondi mwalimu. Anaongopa. Ukija kwenye yani si masuala dicto Yanga bana dicto zao sasa hivi jamani si sio vizuri. Maana yake kwamba utaratibu umewekwa mzuri. Na sasa hivi Yanga ile Yanga ya zamani kwamba sasa hivi mpaka nani ule nani sijui nani ule mzee wa Utopolo naye katoa jina imekuta Yanga na Utopolo. Pwa! Sasa hivi hakuna. Si ndio? Ndio maana Yanga akapigwa tatu juzi hapa. Mba kimya. Ulisikia hapo tatu kama ulisikia tatu. Sababu football watu hao mudi zao watu wanaendelea na mpango wao ile ile ya kazi kama kawaida. Lakini zamani zile tatu zile ungesikia saizi yani. Ushafa mzuri. Kwa sababu lazima football ina utaratibu wake. Lazima ifike pindi kwanza muangalie mpofikia ni hatua gani na nini kifanyike. Lakini mkitaka eti uishi yani ukapange Masaki afu uishi kama maisha Kimblati, watakuita mwizi huko. Babu yako eti ni tena eti huko Masaki tena afu utakuishi huko Mburahati. Kigoma nini naambiwa tena Rusharo nini Masaki. Rusharo Masaki kweli Kigoma. Ah jamani watu watakuita mwizi ndio watakuita, lazima kuite polisi wakutoe. Lazima ukubaliane kwamba niko Masaki niishi Masaki. Sasa Simba walitoka Mburahati wamefika level ya Masaki. Lakini bado wanayawaza maisha Mburahati. Ndio tabia yake hiyo. Ndio maana anakuta kila mtu. Kwa sababu mimi binafsi nisikitika sana kuona ile Yaani ile kuona ile jana ile baada ya ile kauli ile ya mashabiki hey, hey, eti wachezaji wamekaa na viongozi wa mara clip zinapeleka ono eti fulani inakuja, fulani inatengenezwa. Nikaona kumbe hii pressure inaingia sasa, hii ni mbaya sana kwenye mpira. Mchezaji ukishamruhusu aanze, yani umchanganye baina ya yeye na mshabiki, inamtoa katika mchezo. Ndio maana moja ya sifa ya mshabiki kwenda kiwanjani ni kumpa hope tu mchezaji, yani kumrudisha katika mchezo. Ukimzomea tu mchezaji umemtoa. Kwa hiyo kuona ile sifa ya ili mfano hivi labda Ulaya ile kutoka katika mchezo, si unakuta kuzomea ubu, umeona ile hii maana yake nini? Kukutoa katika nini? Sasa jifikirie huku nje si shwari. Mashabiki wanaisema timu yao. Wanatoka wengine wanaongea maneno ya shombo. Mpaka mtu afika mimi anasema kwamba leo Simba tunamtegemea Kibu Denis. Kibu Denis. Umeona, hebu jifikirie wanasema hivyo. Afu wewe unakubali ile pressure sasa ile ya nje ile iende kwenye ile pale unajenga si kubomoa pale. Pale maka unabomoa maana yake sasa ule mfano kama leo hii sasa Kibu akisikia kama Kibu Denis, mimi anachukuliaje? Kwa hiyo inampunguzia hata ile kupambana pia ile. Sio kila mtu anaweza akananiliu akaweza ku control pressure ya nini, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo lazima muda mwingine natakiwa ni kama viongozi mnatakiwa mambo yenu, yani mambo yenu ya baina nyinyi na wachezaji madini na nyinyi tu. Yaani sio tena vikao mapicha mmekaa hivi mmezungumza ni haya. Ndio mfano mmekaa hivi mapicha mmezungumza, mmekula kidude huko. Tembo mmekaa vikao uzushi tu. Hizo propaganda. Ndio yale yale tena vingine.
Sawa. Momo, tuangalie Young Africans. Mwenendo wao unafanana na msimu wa mwaka jana. Anapoteza mechi ya kwanza ugenini dhidi ya US Monastir goli 2-0. Msimu huu tena ameanza ugenini dhidi ya Belouizdad anapoteza tena goli 3-0. Lakini ana mchezo mgumu dhidi ya National Ahli. Kwa namna ulivyotizama Yanga goli 3 katika kundi lake, akiwa ameruhusu goli nyingi zaidi. Kuelekea katika mchezo wa Al Ahly, unaiona ile bahati ambayo alikuwa nayo Yanga msimu uliopita kwa namna alivyoanza, unaiona safari hii?
Yani utofauti uko mmoja hivi.